Ya, ni matumaini yangu popote pale ulipo na unapoitazama katika kona ya dunia upo fresh kiafya, kiakili pamoja na mengine yote kwa ujumla wake. Naitwa Kelvin Shayo kutokea hapa Global TV, nipo na mshindi. Najua unalijua lile shindano la Shinda Smartphone na SpotiHausi ya Global TV, na kama ulivyojua tarehe 6 ya mwezi huu wa 7 2017 walipatikana washindi wawili wa smartphone kupitia kipindi chako cha michezo, kipindi cha SpotiHausi ya Global TV, na mengi zaidi uliweza kuyajua na utaendelea kuyajua kwa kuifuatilia SpotiHausi ambayo inakujia kila siku ya Alhamis saa 10 kamili jioni mpaka saa 11. Mwishoni, mara baada ya kukamilika kwa zoezi hili la kuikabidhi zawadi hii ya simu aina ya smartphone, nitakujuza jinsi gani ya kushiriki na wewe pia kuweza kuibuka mshindi wa smartphone pamoja na zawadi nyingine nyingi tu ambazo zitaendelea kutangazwa kadiri siku zinavyozidi kwenda. Baada ya zoezi hili, nikukumbushe mshindi alikuwa anaitwa Joseph, atamalizia jina la pili, lakini kwa namna ya ushiriki wake pale kwenye YouTube jina lake lilionekana kama Mkatakiu TV. Kwa maana hiyo utuambie lile jina, kwa sababu huyo hapa ni mwakilishi wake. Mshindi alipo, utatuambia alipo na kwa nini akaweza kukutuma wewe kama mwakilishi.
Okay, kwa majina kamili anaitwa Joseph Kipangula na ni mshindi kutoka mkoa wa Iringa. Kwa mimi nimekuja kama mwakilishi na ana blog pia ambayo inaitwa blog ya Mkata Kiu. Yeah.
Mara baada ya kusikia utambulisho huo, na wewe ulivyokuja kama mwakilishi, jina lako halisi ni nani?
Kwa majina kamili mimi naitwa George Kipangula, kwa hiyo nimekuja kama mwakilishi wake lakini pia ni kaka yake. Yeah. Na baada ya kusikia kwamba ameshinda, kwa kweli mimi nilipata furaha aina ya kipekee sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mdau sana wa mambo ya habari, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kujishughulisha na mambo ya habari, lakini pia cha ziada yeye pia ni mdau wa utangazaji wa habari. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata hiyo taarifa, kwa kweli nilifurahi kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu nimeona kwamba ni shindano ambalo halina upendeleo. Sikutarajia kama mshindi anaweza katoka Iringa. Nilikuwa najua labda mshindi anaweza katoka maybe Dar es Salaam au mikoa ya huko kanda ya juu. Kwa hiyo nilivyoona kwamba ameshinda kutoka Iringa, nikaona kwa kweli ni shindano la kipekee, halina upendeleo na halina jinsia. Kwa hiyo ni shindano la kipekee sana, nilifurahi sana kwa kweli.
Nikupe pongezi za ushindi huo kwa niaba yake.
Asante sana.
Na mara baada ya kusikia machache kutoka kwako, nimkaribishe mtaalamu wa masuala ya IT ndani ya jumba la habari Global Publishers, Mr. Edwin Lindege, kuweza aidha kuzungumza chochote kabla ya kuikabidhi zawadi hii, na baada ya hapo nitarejea kwa ajili ya kukujuza namna ya kuendelea kushiriki na wewe uweze kushinda.
Asante mtangazaji Kevin Shayo. Of course shindano hili kama tulivyoona juzi lilienda vizuri sana kwa sababu lilikuwa ni la wazi, kila mtu aliona. Kwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia kipindi cha SpotiHausi, watu walikuwa wana comment, kisha comment pale unaandika namba yako ya simu, then mwisho wa siku tunakuja tunachukua majina pamoja na namba zao za simu, tunaingiza kwenye draw, tunachezesha draw, baadaye anapatikana mshindi. Na ukiangalia pale kulikuwa na majina mengi zaidi ya majina 100. Kwa hiyo tulilani lile shindano kwa uwazi kabisa, tena live, kila mtu akiwa anaona, tukapata washindi wawili ambaye mmoja ndo huyo Joseph Kipangula ambaye tutamkabidhi zawadi yake muda si mrefu. Kwa hiyo mimi ni waombe watazamaji na wafuatiliaji wa Global TV Online waendelee kufuatilia vipindi vyetu, kipindi cha SpotiHausi na vipindi vingine, ili waweze kudeliver kila ambacho wanaweza kudeliver. Kwa hiyo ni washukuru sana watazamaji wote, ni washukuru sana washindi na niwapongeze pia, waendelee kufuatilia Global TV usiku, mchana na muda wowote ambao wanafili wanaweza kufuatilia Global TV na kupata vitu tofauti tofauti. Asante.
Nikushukuru sana, nikukaribishe kwa ajili ya kuikabidhi zawadi hii, simu aina ya smartphone, simu ya kisasa kabisa.
Ya, mara baada ya kuikabidhi zawadi hiyo, mshindi ambaye ni kwa niaba ya mshindi ana zile hisia kama mshindi halali kabisa, ukizingatia pia ni ndugu wa mshindi huyo, ni kaka wa mshindi, lakini pia amezungumza kwamba yule mshindi yeye hakutegemea kama mshindi angeweza kutokea Iringa. Na katika shindano ambalo linaendeshwa na litaendelea kukujia mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, wapo watazamaji pia ambao wapo nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna namna yoyote ambaye mshindi anaweza akashiriki kama yupo nje ya Tanzania? Najua majibu yanapatikana.
Yeah, of course mshiriki anaweza akashiriki hata kama yuko nje ya Tanzania. Pale tumeweka vigezo kwamba kama yuko nje ya Tanzania at least awe na ndugu ambaye yuko Tanzania, ili akishinda sisi tutaonesha live kwamba ameshinda. Tutampigia simu, tukishampigia simu au tutafanya mawasiliano yoyote tuweze kumpata, then atatuelekeza kama kuna ndugu yake yuko hapa Tanzania, tutampatia zawadi yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa ndani na nje ya Tanzania mtu akashiriki na akapata zawadi ya smartphone na SpotiHausi.
Mitandao inawafanya watu kuwa ndugu. Mtu anaweza akampata ndugu kupitia mtandao, sio Mtanzania lakini anaifuatilia Global TV. Kwa hilo inakuwaje?
Kwa hilo inawezekana kwa sababu sisi tunachokiangalia ni yeye mwenyewe kuweza kuverify kwamba huyu mtu atakuja anichukulie zawadi yangu. Kama huyu bwana ametupigia simu yeye mwenyewe nani mshindi kutoka kule, akatuambia bwana, mimi kwa sababu niko mbali atanichukulia zawadi yangu ni kakaangu. Kwa hiyo it's possible kwamba mtu yuko nje ana mtu labda ambaye anafahamiana naye mitandaoni, labda ni rafiki yake au ni ndugu yake wa karibu, wakafanya mawasiliano, then sisi akatujulisha kwamba huyu mtu atakuja achukue zawadi, then tukampa zawadi yake.
Nikushukuru sana, nipende kusikia neno la mwisho kutoka kwa mshindi, chochote kile mara baada ya kukabidhiwa.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi ningeweza kusema kwa wadau wote ambao ni washiriki wa hili shindano la Global TV, ningependa kuwashauri kwamba kwa jinsi mara nyingi kwa jinsi ambavyo inawezekana waweze kushiriki katika hili shindano, kwa sababu huwezi kujua, inawezekana ukashinda zawadi sawa na hii au si ajabu zawadi kubwa zaidi ya hii. Kwa ningewashauri washiriki wote waweze kushiriki mara nyingi inavyowezekana. Asante sana.
Shukrani sana. Shinda Smartphone na SpotiHausi ndicho kipindi ambacho kipo kila Alhamisi saa 10 mpaka 11 kamili za jioni. Ushiriki wake ni rahisi kabisa, huhitaji kutumia fedha wala nini. Ni muda wako na bando lako, comment yako, namba yako ya simu, moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw, usubiri kushinda. Hatuna la ziada kutokea Global TV. Naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe kama kawaida, ili usipitwe na stori zote kali na vitu kama hivi vizuri, zawadi na vingine vingi ambavyo vitakuwa vikikujia kila siku, kila wakati, popote pale ulipo katika kona ya dunia. Have a nice time, enjoy.
Global TV Online YouTube channel yako nambari 1 Tanzania imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha michezo cha SpotiHausi. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama SpotiHausi Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.